Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Neno la Mungu linasema kumcha Bwana hakulingani na kitu chochote. Kumcha Bwana hakulingani na kitu chochote. Kumcha Bwana hakulingani na utajiri wote ambao tunakwisha kufahamu. Utajiri wa pesa, utajiri wa magari, utajiri wa majumba, utajiri wa mambo yote. Hivyo ndani ya neno la Mungu tunagundua ndiyo mwanzo wetu sisi. Mwenyezi Mungu alituumba kwa neno. Hivyo neno limeumba kila kitu katika dunia hii. Neno limeumba mbingu na nchi. Neno limeumba mwanadamu. Neno limeumba ndoa. Neno ndilo ambalo mpaka leo hii linatuumbia yale mambo ambayo tunakwisha kuyataka ndani ya Yesu Kristo katika neno. Ina maana neno ndiyo utajiri wa kwanza ndani ya Yesu Kristo. Wale katika upande wa giza wanatumia maneno, unakuta wanatumia maneno mengi sana kumfunga mwanadamu au kumletea mwanadamu magonjwa mbalimbali. Wanasema kwamba wao wanatamka maneno mbalimbali, wanasema kwamba wananena yale ambayo ni mabaya kwa mwanadamu. Hivyo hao wana maneno mengi, lakini Mwenyezi Mungu analo neno. Mwenyezi Mungu akisema jambo linakwisha kutokea. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo hiyo ndiyo raha ya kuwa upande wa Yesu Kristo, yaani kwamba neno ambalo linatoka kwa Mungu linakuwa lina uhakika, lazima litimize, kwa sababu Mungu si mwanadamu wala si mtu akaweza kusema uongo. Kitabu cha Mithali sura ya 1 mstari wa 7 kinasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa mwanadamu yoyote ambaye hamchi Bwana, mwanadamu yoyote ambaye hamchi Bwana, utatambua kuna vitu ambavyo lazima avitegemee. Jambo la kwanza atategemea cheo. Jambo la pili atategemea pesa, majumba, magari, atategemea waganga wa kienyeji na vitu vingine. Hivyo kuna wale watu ambao wao wanategemea mamlaka, yaani kwamba wanaona akiwa na mamlaka tayari amekwisha kumaliza, kwamba hauwezi ukamfanya kitu chochote. Tunasema kwamba huyu anakuwa amekosa maarifa. Huyu tunampata katika kitabu cha Zaburi sura ya 14 mstari wa 1. Ni katika wale wapumbavu ambao hawamuamini Bwana. Tunasema kabisa mtu ambaye ana hekima na maarifa ya Mungu, ina maana anamtegemea Mungu, kwake dharau hakuna, kujiinua hakuna, kwa sababu anajua haya yote ni mambo ya dunia na pia amepewa na Mungu mwenyewe. Ina maana katika kazi yake huyo mtu atafanya ndani ya Yesu Kristo. Ndio uzuri ukiwa ndani ya Mungu anakufundisha namna ya kuishi na watu, lakini ukiwa upande wa giza utaishia kutukana watu, kudharau watu, mwisho wa siku ni aibu. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo mtu mpumbavu anapotea katika upumbavu, lakini mwenye hekima hawezi kupotea, kwa sababu Mwenyezi Mungu anayo maarifa mengi ya kumpa huyo mwanadamu ili aweze kuishi akikiepuka hicho kiumbe kilichopo katika dunia. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo mtu ambaye anamtegemea Mungu, ina maana ndani ya neno la Bwana kuna uponyaji, ndani ya neno la Bwana magonjwa kwake hakuna. Neno la Mungu lina ujasiri. Neno la Mungu ndio chanzo cha ndoa, tumekwisha kusema. Neno la Mungu ndio chanzo cha mtu kupata watoto, wale ambao unakuta ni wagumba hawazai. Ni katika neno, neno linawafungua hao. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo Ni namna gani ya kufanikiwa katika neno la Mungu? Lazima tukae ndani ya Yesu Kristo ili atuelekeze kuishi ndani ya yale matakwa ambayo anakwisha kuyataka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo litegemee neno la Mungu kwa kuwa ndimo mlimo maarifa na kila kitu. Yaani kila kitu ambacho wewe unakwisha kukijua katika dunia hii kimetokana na neno. Ndege wa angani wametokana na neno, upepo umetokana na neno, visivyoonekana na pia vinavyoonekana, mpaka kuzimu imetokana na neno la Mungu. Hivyo basi hatuwezi lolote pasipo neno, kwa sababu tunapokuwa tumekosa neno, ina maana wachawi watatufunga katika maneno. Ina maana kitu ambacho huwa wanakifanya wale wachawi, wanaweza wakachukua tu hata limdoli wakalifunga mahali, wakaliweka hapo kwamba tunamfunga mtu fulani asiweze kufanikiwa. Hivyo kitakachokuvuta usiweze kufanikiwa ni laana ulio nayo. Ina maana laana inamfunga mwanadamu, ina maana unafunga kila kitu, asipate kazi, asiolewe, asioe, huyu asifanikiwe. Hivyo kama umepata kazi, ina maana unafunga mafanikio. Utakuwa umepata kazi, unaenda na cheo kama kawaida, lakini huna pesa. Ina maana kazi yako katika ulimwengu wa roho, kazi yako inakuwa imefungwa, hauna mafanikio. Hivyo kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, lakini waliolikataa neno ndio wale ambao wanaona wanafanikiwa kwa sababu wana mamlaka, lakini wanategemea visivyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo tumtegemee Mungu wa Israeli, Yesu Kristo, kwa sababu anayo mamlaka yetu. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi kusema Mwenyezi Mungu awalinde wote.